Sasa hivi watu ambao wapo kwenye wakati mgumu sana ni kocha Sead Ramovic, na baada ya kuonekana kabisa kwamba kwenye dirisha dogo la usajili kwenye klabu ya Yanga kuna asilimia kubwa ya kocha Sead Ramovic ambaye yeye alikuwa ni miongoni mwa makocha wa fitness, na imekuwa tu ni ghafla yeye kuweza kuwa head coach wa klabu ya Yanga, ila pia kwa tetesi zaidi kutoka kwa Stephane Aziz Ki ambaye pia na yeye yumo kwenye hatari zaidi na yupo kwenye red danger kwenye klabu ya Yanga katika dirisha la usajili, ambapo sasa hivi watu wamechoka na watu wanaona kabisa kwamba ni wakati sahihi wa Stephane Aziz Ki kuondoka na kuachana na klabu ya wananchi baada ya kiwango chake kushuka zaidi na kuonekana kabisa kama amekuwa ni mchezaji ambaye hana malengo na mchezaji ambaye amekuwa hana ule utofauti wa ziada wa kuonesha kipaji chake zaidi ya misimu 5. Yaani tukijaribu kuliangalia kwa Clatous Chota Chama alipoweza kuitumikia klabu ya Simba, bila shaka alijitahidi kuweza kumaintain zaidi kiwango chake na status yake kwenye klabu ya Simba, ila kwa upande wa Stephane Aziz Ki imekuwa ni tofauti zaidi baada ya kuonekana mwamba ameshindwa kutumia nafasi ya kupendwa na klabu ya wananchi. Sasa hivi chuki zimekuwa ni nyingi sana baina ya uongozi, lakini pia na wadau wa soka na wanachama kutokea kwenye klabu ya Yanga, na huku watu wakiwa wanadai kocha Sead Ramovic aweze kuondoka pamoja pia na Stephane Aziz Ki Master Key. Hivyo ni taarifa ambayo sasa hivi imekuwa ikiendelea kudaiwa na mashabiki wengi sana wa klabu Yanga, lakini pia na wanachama katika matawi tofauti tofauti, wakiwa wanataka klabu ya Yanga iweze kuondoa kocha Sead Ramovic pamoja pia na Stephane Aziz Ki. Cha msingi tukutane kwenye comment.